Ukiachana hiyo story bana, mwendelezo wa story kutoka kwa S2kizzy Baby anasema album ya Diamond Platnumz ilikuwa inatakiwa itoke, lakini corona ndio imesababisha album hiyo isitoke, na hii ni kwa sababu kuna collab na wasanii wengi wakubwa wa nje ambao yeye inabidi wakutane, washoot ma video, you know man, wafanye vitu tofauti tofauti, so inashindikana kutokana na changamoto ya corona. But kuna time wanasema waga wanakaa wanataka kubadilisha mistari, lakini wanaona itakuwaje sasa, so good. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumza ni kwamba yeah man, so anytime soon itatoka. Nikukumbushe tu jana Diamond Platnumz aliandika kupitia akaunti yake ya Instagram Insta story kuhusiana na ujio wa EP, so atanguliza EP before hiyo album ku drop out. Itakuwaje? Tusikilizie tuone bana. S2kizzy anapiga story zaidi na E-News.
Mpaka sasa hivi bado still S2kizzy anaweza kawa anapata faida yoyote kwenye ngoma ambazo alirekodi, mfano anasukumia Tetema. Tetema limekuja sasa hivi, limekuja limebasti sana kwenye mabillboard huko linaenda, watu wakawa wanasema kwa Zombie anaendelea kuvuta mkwanja au bado Vanny Boy.
Kawaida hela inavutwa kwa sababu mipango ipo. Tanzania system haijakaa vizuri, lakini ukijiongeza, ukienda mbele, unafanya hivi unapata. Kwa hiyo masuala ya mirabaa, masuala ya nini, si bado tunapata cause publishing na nini zipo. So ngoma zinavyozidi kuwa kubwa, basi tunazidi kupata hela.
Sema mmetupigia sound kibao huu mwaka wa masuala ya album, Zombie album haitoki, Chibu wapi?
Hapana, album haiwezi kutoka haraka haraka. Unajua album sometimes inabidi album iwe na malengo. Kwa mpaka mnaona inachelewa, maana yake watu wanaandaa vitu vikubwa zaidi. Alafu album ina watu wazito. Kuna masuala mengi sana kwenye masuala ya album na kushirikisha watu. Kwa hiyo utakuta mtu mwingine anataka kubadilisha verse, mwingine anataka kuweka hii sawa, mwingine anataka hivi. Kwa hiyo that's why imedelay. Pia hapa katikati kulikuwa na masuala ya corona, ilibidi watu tushuti wafanye nini. Kwa hiyo vitu hivyo pia vimekwamisha album kutoka mwaka huu, kwa sababu tulikuwa tunategemea itatoka, ikaja new virus, ikaja nini, masuala ya vaccine, masuala. Kwa hiyo kukawa na vikwazo vingi vingi mwaka huu, that's why tukaona okay, hatuwezi kutoa album kwa sababu au hivi na hivi. Kwa hiyo nadhani mambo mengi yametokea, lakini album ipo na ni kubwa na ngoma ziko nyingi. Kwa hiyo nadhani ni mipango na promo na nini na kila kitu, ni mipango mizuri ya kupata album kubwa zaidi.
Mwaka huu ni msanii gani ambaye amekimbiza kinoma unasema huyu ameuwasha?
Wasanii wengi, wasanii wa kiume kama wengi, wa kike wengi, Diamond, Marioo, Rayvanny, Harmonize, Alikiba, watu wametoa album, wametoa nini. Kwa hiyo kila msanii ameplay part yake vizuri. So mimi na Ajux nani, kwa hiyo mimi na appreciate kila alofanya. Watoto wa kike pia tumeona kwa wamefanya vizuri. Kila mtu amefanya vizuri kwa nyanja yake yeye anayofanya, kwa upande wake yeye anaofanya. Kwa hiyo mimi naona wasanii wa Tanzania mwaka huu wamejaribu kufanya vitu vingi sana revolution, yani vya kubadilisha vitu vingi, cause kuanzia music, ukuaji wa wasanii tumeona mwaka huu pia tumepata vipaji vipya, sio wakina Lord Music, wakina Sarafina, sio wasanii. Yani kwa hiyo mwaka huu ulikuwa ni positive sana kwenye music industry yetu, so hata production wise, yeah.
Wanaorekodi pale hatuwezi tukatengenezea kupata makolabo manini hawa.
Wanapata sababu wasanii wanawaangalia, kwa hiyo sio tu collab, hata wasanii watachukuliwa na baadhi ya wasanii. Kwa hiyo wasanii wanasikiliza, wanaangalia, pewa collab, nadhani wenyewe wameshuhudia. Kwa hiyo tuendelee kusikilizia
Ni msanii gani amekucheki mpaka sasa hivi akasema oya
sana, wengi sana wanancheki, tuangalie wasanii tufanye nini. Wengine wametolea offers, kina Moni, kina Jinako, Marioo, nani, Ozu, Diamond, Rayvanny. Kwa hiyo it's so good.
kwa mwaka ujao watu watakiwasha?
Mwaka ujao watu watakiwasha, kwa sababu pia kutakuwa na new talent nyingi, new sound nyingi.
Wewe utakuja kuhitaji malipo ya namna gani? Kwa sababu tumeshuhudia watu wanakuwa wanasaidiwa,
Free. I'm doing it free for free. So sijataka, ningetaka malipo toka mwanzo hapa, tungetaka watu watulipe.
wanasemaga sijui fadhila zijage.
Hamna, hiyo kawaida. Inategemeana, lakini no. Me, I'm just doing it because I'm just like thanksgiving to the society.
Ikatokea mpaka tunafika tarehe 1 wasanii hawajaisha ambao wamekuja kwenye kurekodi.
Itakuwa au ni mwakani, kwa sababu mwakani itaendelea. Hatuwezi kumsatisfy kwa sababu ukisema usubirie hivyo waishe, maana yake watakuendelea kuja tu. Kwa ikifika tarehe 1 kama Mungu hajakusaidia hujabahatika, basi utajaribu next time au utakuja sasa kibiashara zaidi, lakini angalau tu waliopata nafasi hawa ni wengi, kwa sababu hata waliopata nafasi ni wengi sana.
Bwana, big time Zombie.
Blessing.